Yes, hopefully kwamba uko vyema na unaendelea kuenjoy life. Nikukaribisha, hii ni AtherTV, lakini pia kama bado hauja subscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini na itatokea kengele, hebu iguse mara moja tu ili wa kwanza kupata update na matukio mbalimbali ambayo yanatokea ndani na nje Tanzania. Miongoni mwa vitu ambavyo vina trendi na vinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na interview ambayo ameifanya mzee mzima Diamond Platnumz katika Wasafi FM, lakini pia ilikuwa live kupitia Wasafi TV. Katika interview hiyo ambayo mzee mzima Diamond Platnumz amejibu baadhi ya maswali na baadhi ya mambo ambayo mashabiki zake na watu wengi kwenye mitandao wamekuwa wakiuliza, lakini jamaa huyo amekuwa akikaa kimya. Miongoni mwa mambo aliyoongelea ni kuhusiana na issue ya bibi Zari na kudai kwamba mwanamama Zari alishawahi kudate date nyingi sana walivyokuwa katika relationship yao, lakini pia alidai ya kwamba Zari alimpenda sana kuliko yeye anavyodai kumpenda. Anadai kwamba mwanamama Zari alimpenda zaidi, lakini Diamond yeye mapenzi yake yalikuwa sio mengi kihivyo. Lakini pia katika interview hiyo mzee mzima Diamond Platnumz alidai kwamba alishawahi kumfumania mwanamama Zari akiwa anatoka na Peter wa P Square. Lakini sio hivyo tu, alidai ya kwamba hata yule trainer ambaye tulikuwa tunaona mwanamama Zari akifanya mazoezi kwa gym hivi hapa na pale, alidai kwamba yule trainer alishawahi kudate na Zari, sio bwana. Lakini pia sio hivyo tu, mwanamama Zari yeye akaamua sky kimya bwana, umeona, akaamua kupost video na kuongea baadhi ya mambo na kujibu baadhi ya mashtaka hayo, na akasema mambo mengine mengi atayaongea kwenye media kama Diamond Platnumz yeye alivyofanya kutumia Wasafi TV. So clip zenyewe hizi hapa, mzicheke, lakini pia usisahau kudropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike.
All right, let's get a few things straight. I was about to sleep and people started sending me all these voice notes about Nasibu, how he went on his radio tarnishing me, how I had a relationship with P Square, my personal trainer, and all those things. And I'm just here thinking, if you guys are going to believe a word coming from a man like him, the same guy who denied his own blood, running on radio, doing a tour, asking Duli's mom, mwenye mimba hatoke, sijui nini nini. And if you're going to believe this guy, then you are all stupid just like him. So naomba tuheshimiane, stay where you are. I am where I am. We're doing okay without you and the kids. Naomba tuheshimiane, please. From my side, yani tumekusahau, you don't exist. You have no contacts with your kids because you decided to. Your ego does not let you. Also, we emotionally don't get any support from you, financial support. So I do not understand where you get the audacity to go on national radio in your own country and start accusing me of having all these affairs that I never did, when you knew the whole time you had a girl sleeping in my bed, our bed, the house that I furnished, and you just went around. Now you are on national radio talking about me. You know what? R.I.P. her soul. My mama raised me better than that. But do not push the buttons, because when I start talking about you, honey, you will hide. You will hide. So, yes, to wrap this up, out of respect, I will suggest for the kids that we had together, you just stay in your lane, keep doing you, we doing us. We clearly doing us and we're doing good. So please just don't. It is not my place. I never wanted to address the issues besides saying, here's a black rose, it's over, and that is it. But everybody, the whole nation and the continent saw exactly what you did. And now you want to justify your wrongs by claiming I had an affair. If I really had affairs while I was with you, I sacrificed the two kids that I had with you, that they would die if I really ever cheated on you. So I'm going to leave it here and I say, yeah, we good, and please keep doing you. All right. Did I say last? No, that was last but not least. About the kids coming to Tanzania, I'm going to address this through media, social media again, just like you're doing. They couldn't come to Tanzania because you last saw your kids in October. You last spoke to them in October. You're not emotionally, physically, financially involved in these kids' lives. You did not expect me to just throw my kids on the flights and go. That's why my lawyer asked your lawyer to have a parental plan in place where you are involved in these kids' life. So if you ever needed them to come to Tanzania, it would be easy. You last saw these kids in October. All of a sudden you think I'm going to throw them on a flight? No, it doesn't work like that. It doesn't. So get your act together, grow some balls, and get some shit done, okay?
So hayo ndio yalikuwa maneno ya mwanamama Zari katika video zake hizo alizoziposti, lakini pia zikiambatana na caption ambayo inasomeka kwa namna hii hapa: Sasa yale magoti mpaka Sauzi yalikuwa ya nini? Kule kuomba msamaha kote kwa redio kulikuwa kwa nini? Umekuwa comedian sasa, usinichafulie jina bro. Yameisha zamani, kubali tu. Kiki zimekuwa ngumu mjini, niheshimu tafadhali na kulea watoto wako tena vizuri. So hayo ndo maneno ya Bibi Zari kwa Diamond Platnumz. Lakini pia katika video zake hizo Bibi Zari amedai maneno yote ambayo Diamond Platnumz ameongea sio ya kweli, lakini kama nyie mnamwamini basi muaminini tu, kwa kuwa na nyie mtakuwa wajinga. So hayo ndo mengi ambayo yameendelea kutrend na yameendelea kumake headlines kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So stay tuned, lakini pia nikusii kama bado hujasubscribe unaweza kusubscribe, uka like, lakini pia kunidondoshia comment yako hapo chini kuhusiana na mambo hayo ambayo yanaendelea kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi sina la ziada mpaka wakati mwingine, nakuambia bye bye.